Unatarajiwa kufikisha kesi mahakamani wiki ijayo dhidi ya kupitishwa kwa mswada tata wa fedha wa mwaka 2023/2024. Wakiongozwa na Gavana wa Siaya James Orengo na mbunge wa Rarieda Otiende Amollo, viongozi sita kutoka Azimio wamesisitiza kuwa wako tayari kuupinga kisheria mswada huu, huku wakiwataka viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kusitisha sherehe za ushindi wao kwani huo sio mwisho wa safari.
You all know that the finance bill passed, and any time now it will become law. We in Azimio, we in ODM fought it as much as we could. I told them then, and I'm reminding them now, that Parliament exercises delegated authority under Article 1 of the Constitution. The ultimate authority lies with the people of Kenya. We are already in court. I was there yesterday. We are back again there on Monday, and the court will tell us whether that finance bill is legitimate and legal or not. So those who are celebrating, they better withhold their celebration. I heard Professor Kithure Kindiki lecturing us and telling us that whatever options you agree on, the option of maandamano is out of the question. Who is he to tell us that? If the people tell us it's maandamano, so shall it be.
Walisema hawakusema? Na pia mmoja wao akasema mwenye ako na basi hata ataenda aendeshe ndege. Walisema hawakusema? Kumbe chenye walikuwa na maanisha ni ya kwamba wale ambao wako chini watazidi kukua chini. Walisema ya kwamba wana support hustlers, that to support the bottom up economy. Nilikuwa naambia watu bottom up inamaanisha iba pesa kutoka kwa mtu ambaye aliye chini, peleka juu, na hiyo pesa idisappear.